Kazi kubwa mimi nilionayo au kusudi kubwa ambalo Mungu ameweka ndani yangu ni kuwaelimisha wanawake, ku create awareness. Vitu vingi ambavyo mimi nimefanikiwa kuvijua na vikanisaidia kujitambua vimetokana na awareness. Hauwezi ukajua kitu kama usipopata awareness. Kwa hiyo mimi kazi yangu ni ku bring awareness. Kwenye Biblia inatumika kama mwanga ya au nuru ya. Yesu alisema yeye ni nuru, manake anatupa kufahamu ufalme wa Mungu unafanana vipi, tukitaka kuishi kwa kufuata misingi, sheria, kanuni, taratibu, maagizo ya kwake, tumwangalie yeye. So alileta ile awareness ya ufalme wa mbinguni. So it's your choice kama utataka kuufuata or no. So mimi pia kwa sababu nimeona wanawake wengi sana wanateseka na hicho kitu kinaniumiza sana, yani nikaona kwa sababu kinanikera, kinaniumiza, then it is my responsibility. Ndio kitu ambacho Mungu amekiweka ndani yangu, anataka nikifanyie solution. Solution ni nini? Ni kufanya awareness. Mwanamke atakapopata awareness aweze yeye mwenyewe kuweka intention ya kufanya mabadiliko ya kuishi maisha yake kwa namna ambavyo Mungu anatukusudia kuishi. Ya, Mungu hajatuita hapa duniani tuje kusuffer. Wanawake wengi wanasuffer na umaskini, wanasuffer na thank you very much Itango. Yeah, kuna mtu anasema awareness ni ufahamu. Thank you. Asante sana. Yeah, kwa hiyo wanawake wengi wanasuffer kwa sababu ya kukosa ufahamu sahihi. Na nataka kwenye ufahamu tuongeze neno sahihi, kwa sababu wanawake wana ufahamu, lakini ni ufahamu ambao ni wa ukandamizaji, kwamba wameaminishwa kwamba wao wanatakiwa kuwa mama wa nyumbani, wao wanatakiwa kuwa tegemezi, kuwategemea wanaume. Ni ufahamu, lakini je, huo ufahamu ni sahihi? Kwa mujibu wa Biblia sio sahihi, kwa sababu Mungu wetu yeye kwa mara ya kwanza kabisa Mungu alivyomuumba mwanamke na mwanaume katika kitabu cha Mwanzo 1 mstari wa 26 ukisoma mpaka kuja 28 au mpaka 30, huwa napenda kuanzia 26 mpaka 30 kwa sababu aliwaumba mwanamke na mwanaume na akawabariki na akawapa mamlaka ya kwenda kuzaa, kuongezeka, kutiisha pamoja na kutawala. Hayo that is a business principle. Hiyo ni kanuni ya kibiashara kwamba nendeni mkazae, mkaongezeke, mkatiishe na kutawala. Sio tu watoto, kwa sababu how can you zaa watoto ambao hujawaandalia mazingira? It is impossible. Kwa hiyo ile ni kanuni ya kimafanikio kwamba mwanamke, mwanaume, before uingie kwenye ndoa na majukumu, unahakikisha umetengeneza mazingira ambayo yataweza kutatua changamoto mbalimbali. Na hata ukija kwenye kitabu cha Mwanzo ya pili, wakati Adamu amewekwa kwenye bustani ya Eden, Mungu alimwambia ukailime na kuitunza, lakini akaona si vyema huyu mtu awe peke yake, kwa hiyo akamletea msaidizi wa kulima na kutunza, sio kwenda kukaa nyumbani. Yeah? So mimi I'm bringing in hiyo ufahamu sahihi sasa kutoka kwenye Bible, yeah? The right knowledge kutoka kwenye Biblia ya wanawake waweze kutambua, wawe na uhuru wa kujipambania, kwa sababu kuna wengine wanafikia stage kwa kutumia Biblia hiyo hiyo wanasema wanawake hawajaumbwa kupambana. Kulima na kutunza, that is pambanaring. Kulima na kutunza maana yake nini? Sisi kwenye kutafuta kujijenga kiuchumi, tunasema kupambana. Yeah, so Mungu alivyomwambia Adamu lime na kuitunza hii bustani, alafu akaona hizo kazi asizifanye peke yake, amletee msaidizi. Kwa hiyo tuko hapa kulima na kutunza, kuboresha, means kwamba we have to do business. Lazima tufanye biashara, lazima tujipange, lazima tujiandae. So that is the message ambayo ninaileta kwenye jamii yetu, na inakuwa inasapotiwa na center ambayo tayari mwanamke anayesema kwamba you know what, mimi sasa nianzie wapi? Maana yake ni kwamba kuna sehemu ambayo Anaweza kufika na kuanzia hatua. Then huko kwingine ataendelea akijiongezea maarifa, kwa sababu Biblia inasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kama umestaki sehemu moja, maanake kuna vitu ambavyo huvifahamu, ndio maana unashindwa kutoka hapo ulipo. Ili uweze kutoka, lazima ujiongezee maarifa. Ndio maana Yesu Kristo alisema anatupa funguo za ufalme wa mbinguni, funguo za mbinguni, ili chochote tunachokitaka tuweze kukifungua. Sasa ufunguo ni knowledge, ni maarifa, ya? Kuna funguo, na kusema funguo ni moja, funguo ziko nyingi. Kwa hiyo una changamoto za ndoa, kuna maarifa yake, kuna knowledge yake. Una changamoto za kiuchumi, za kipesa, kuna maarifa yake, kuna knowledge yake. Una changamoto za malezi ya watoto, kuna maarifa yake, kuna knowledge. Every changamoto ulionayo ina mfunguo, ina ufunguo wake, au ina maarifa yake, au ina knowledge yake. So that is my job. Hiyo ndo kazi yangu kubwa. So guys, niwatakie kila la heri. Nilikuja tu briefly kwenye hii live kuendelea kama nilivyosema kufanya awareness ambayo nimeambiwa ufahamu, lakini tumalizie ufahamu sahihi. Ufahamu sahihi ambao utaweza kututoa hatua moja kwenda hatua nyingine. Tuna kila kitu. Mungu wetu ameshatupa kila kitu. Japo kwa sababu ya kukosa hiyo awareness au huo ufahamu, bado tunalia tu, tunafunga na kuomba, tunakanyaga mafuta, tunakunywa maji, tunazunguka kwenye makanisa, lakini Mungu alishatupa kila kitu. Ni wewe sasa, kama kuna vision ulionayo ndani yako, maanake unatakiwa kuifanyia kazi, itoke nje ionekane, kama ambavyo mimi Wadada Center inaonekana. Maanake mwanzoni lilikuwa ni wazo, ilikuwa ni idea kwamba kwa nini tusiwe na sehemu ambayo iko rasmi, yenye hadhi, ambayo ina utaratibu. Yani watu hawaendi tu kama wanaokotwa okotwa, yani huko no, yani kuwe na sehemu ambayo ni very formal, watu wana, yani ni ofisi kama ofisi zingine, you know why hicho kitu kisiwepo? Lakini pia kukawa na value ambayo itapelekea hizi kazi za ndani, badala ya kuendelea na 30,000 50,000 mishahara, twende kwenye level ambayo tunaweza kuwa na watu ambao ni professional. Siku moja hilo lilikuwa ni wazo, but now sio wazo tena. So wewe una vitu unavyoviwaza, hivyo ndio vitu ambavyo unatakiwa kuvileta kwenye uhalisia. Hauviwazi kwa bahati mbaya, hauviwazi kwa bahati mbaya, unaviwaza kwa sababu ndio kitu ambacho umewekewa ndani yako, na uwezo wa kukileta kwenye uhalisia uko ndani yako, lakini lazima sasa uwe na uongeze maarifa. Tunapokosea ni kwamba tunataka tu vitokee kimiujiza. Ndio maana tunaenda tunakanyaga mafuta, tunaenda tunataka kuombewa ombewa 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 ombewa, kwa sababu tunataka vije kimiujiza. No, there is no miujiza. Ukujifunza kutembea kwa miujiza, ulijifunza kutembea taratibu kwa process, ukatambawe, baadaye ukaanza kusimama, unadondoka, unasimama, unadondoka, lakini saa hizi unakimbia marathon. So that is how life is. Katika maisha ya biashara hivyo ndivyo mambo yalivyo. Anyway, naomba ishie hapa kwa sababu yani.